Nimemuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba zipo taasisi ambazo hununua frequency kwetu hapa Zanzibar kupitia shirika letu hapa Zanzibar na baadaye kuzihamishia frequency na maudhui pamoja na redio wenyewe kuenda Tanzania bara. Ni ipi kauli ya serikali kwa taasisi hizi ambazo huwakosesha vijana wetu wa Kizanzibari ajira pamoja na kipato kwa kuhamishia redio zile Tanzania bara? Lakini hizi community radio bado zipo zinazosumbuliwa kwa kutakiwa kutoa kodi, na kwa mujibu wa UNESCO redio hizi zimeanzishwa zisitozwe kodi na nchi zetu kwa sababu ni redio ambazo zinafanya kazi ya kujitolea kwenye jamii bila ya kuingiza kipato.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Dr. Mohamed. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo, naomba nimjibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kuhusu swala la hawa wamiliki binafsi ama watu binafsi ambao wananunua frequency kwa Zanzibar halafu maudhui wanayahamishia bara, hili swala naomba aridhie tulifanyie tafiti ya kina, kwa sababu hii ni allegation na sisi hatuna moja kwa moja. Nitashirikiana naye kupata majina ya hao watu halafu taratibu za kiserikali tutaona zinachukua mkondo wake, kama inafaa ama haifai. Kama haifai hatua zitachukuliwa. Lakini kwa swala la community radios ama media outlets hizi za community base kusumbuliwa kutozwa kodi, nalo hili Mheshimiwa nimwombe Mheshimiwa Mohamed, kama sheria imekataza ama haikuelekeza kutozwa kodi kwa hizi radio, manake sheria itabaki kuwa sheria hivyo hivyo, na kufanya tofauti na hivyo ni kwenda kinyume. Kwa hiyo tutaendelea kuzifuatilia ili tuone hatua stahiki zinachukuliwa na wao waendelee kutoa maudhui yao kama ilivyotakiwa na sheria.
Asante Mheshimiwa.